Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tujue katika Rehma Za Mola wetu subhanahu wa ta'ala na fadhila zake, la yuakhiru Allahu amran illa li khair, la yuakhiru Allahu amran illa li khair. Allah subhanahu wa ta'ala halicheleweshi jambo lolote ila kuna kheri ndani yake, halicheleweshi jambo lolote ila kuna kheri ndani yake. Wala yahrimuka amran illa li khair, wala yahrimuka amran illa li khair, wala hakunyimi jambo lolote ila kwa kheri yako kuliko kulikosa jambo hilo. Naam, hakunyimi kitu ila kwamba ni kheri na wewe kwamba ulikose. Na yeye ndio tunapomwomba katika sala, baada ya sala tunasema la mania lima atait, hakuna yote ataweza kumzuia yule unayekusudia kumpa. Wala mu'tiya lima manat, wala hakuna mwenye kuweza kumpa yule ambaye uliyemnyima, hakuna anaweza kumpa. La mania lima atait, hakuna anaweza kuzuia yule uliyompa, yule ambaye unataka kumpa, hakuna anaweza kuzuia usimpe, wala hakuna kizuizi chochote. Wala mu'tiya lima manat, wala hakuna wa kumpa yule uliyemnyima abadan. Halafu baada ya kusema wala yahrimuka amran illa li khair, hakunyimi jambo ila kwa ajili ya kheri yako mwenyewe. Wala yanzilu alayka balaan illa li khair, wala yanzilu alayka balaan illa li khair, wala hakushushii mtihani wowote au balaa yoyote, jambo lolote lilikuwa gumu juu yako, basi hakushushii ila li khair, ila kwa kheri yako. Hujui sababu gani? Mwenyezi Mungu Arhamur Rahimin ndio mwenye kujua. Kwa hivyo katika kila jambo qadari inatuambia nini? Tuamini kheri yake ni shari yake, kullu min Allah, yote inatoka kwa Allah. Fala tahzan, basi usihuzunike. Fala tahzan, usihuzunike, usiingiwe na dhiki katika moyo wako. Farabbul khairi la yati illa bikhair, ujue kwamba huyu Mola wa khair haliji jambo kwako ila kwa kheri tu aliyekusudia Mola wako. Haji kwako Mola wako ila kwa jambo la kheri, hakuletei kitu ila lenye kheri na wewe. Faqul daiman alhamdulillah, faqul daiman, sema daima milele, wakati wote tuseme alhamdulillah, alhamdulillah.